Hapa Mbeya, wewe kama mbunge umefanya mambo makubwa sana. Naomba niyataje machache, nipeni masikio yenu. Mnanipa mnipi? Mnanipa hamnipi? La kwanza, huu mkoa umekuwa na umoja na mshikamano. Mtu ambaye anatuunganisha kwa karibu sana ni Dr. Tulia Ackson. Lakini jambo la pili, hapa Mbeya mjini kuna maendeleo makubwa, maendeleo ambayo tulikuwa likizo takriban miaka 10. Sasa tumerudi likizo, tuko na Dr. Tulia. Makofi mengi sana kwake. Sasa ndugu zangu, kwa kuwa tumerudi likizo, hatutakiwi kwenda tena likizo, tuendelee na Dr. Tulia Ackson. Makofi mengi sana kwa Dr. Tulia. Lakini ndugu zangu, huyu mheshimiwa mbunge wetu hapa Mbeya mjini kwenye upande wa elimu amefanya mambo makubwa. La kwanza, kwenye sekta ya afya, hospitali ya Igawilo zaidi ya bilioni 2.7 zimeletwa kwenye kipindi hiki cha Dr. Tulia. Lakini pia sambamba na hilo, ziko zahanati mbalimbali zimejengwa zaidi ya milioni 300, vituo vya afya vimejengwa, shule zimejengwa, lakini kizuri zaidi, barabara njia 4 imepatikana kipindi hiki cha Dr. Tulia Ackson. Makofi mengi sana kwa Dr. Tulia. Ndugu zangu wana Mbeya, mimi ni mtembele kutoka huko, lakini mimi ni mwanajanda za juu kusini kama alivyosema Sanga. Tutamlinda huyu dada, iwe mvua iwe jua. Na mimi pia ni mwananyanda za juu kusini. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunamlinda huyu dada kwa gharama yoyote. Kwa hiyo 2025 hatuna jambo la kushangaa shangaa tu kwamba tunachukua tunaweka.
Wabunge wote wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Spika wetu, Mheshimiwa Rais wetu wa mabunge duniani, tunakupongeza sana, tunakupenda sana, tutakutetea sana, tutakulinda kwa wivu mkubwa.
Mbeya mlimzaa mtoto ambaye leo ndiye amekusanya hapa. Asante kwa kumlea vizuri wana Mbeya, Mungu awabariki sana. Lakini wana Mbeya, la pili, tumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa aliyounga mkono mtoto wenu hadi kufikia hapa alipofikia. Lakini la tatu, wamesema viongozi mbalimbali hapa, wamesema machifu, hivi leo watu watatushangaa na dunia itatushangaa itakapofika 2025 waone kuna watu tunampinga Dr. Tulia Ackson. Dunia itatushangaa wana Mbeya. Tunapozungumzia dunia, angalia ni nchi ngapi ambazo zimeunga mkono serikali ya Tanzania kupitia spika wetu. Leo tunajitokeza 25 kupinga, si watatushangaa? Wana Mbeya, si watatushangaa? Ni waombe kwa itikadi zetu, kwa dini zetu, tuache tuhakikisha tunampitisha Dr. Tulia kwa shangwe na nderemo ili afanye kazi nzuri ya Mbeya.
Sana Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kumpa nafasi hii ya kuweza kugombea na hatimaye kushinda katika nafasi hii. Mheshimiwa Dr. Tulia, mimi binafsi niseme kwamba kwa nafasi ambayo umeipata umeliheshimisha jiji lako la Mbeya, umeliheshimisha taifa letu la Tanzania, lakini umeliheshimisha Baraza la madiwani wa jiji la Mbeya ambalo mimi nawaongoza na wewe ukiwa ni mjumbe kwenye baraza hilo. Mheshimiwa Dr. Tulia, hivi karibuni tulikuwa na kikao au na semina ya waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri zote na mamea pale Arusha. Jina ambalo nimepachikwa kupitia wewe kupata nafasi hiyo, na mimi eti wananiita meya wa dunia. CCM oye! Mheshimiwa Dr. Tulia, mimi nikushukuru sana, umeheshimisha baraza letu la jiji la Mbeya, umeniheshimisha mimi tayari nimeshaanza kuitwa meya wa dunia. Kwa hiyo naamini kwamba nafasi hiyo Mungu aliyokupa utaitendea haki, kwa sababu wewe ni mwadilifu, wewe ni mchapakazi, wewe ni mnyenyekevu na wewe ni msikivu. Namuomba sana Mwenyezi Mungu akulinde na kila shari, akuepushie kila balaa na akupe hekima na busara katika kutekeleza majukumu yako. Mwenyezi Mungu atubariki wana Mbeya, asanteni sana.
Mheshimiwa Spika, tunaheshimu na tunathamini na tunaahidi mbele ya umma thamani na zawadi aliyotupa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wana Mbeya na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kamwe hatutaweza kuichezea, kamwe hatutaweza kuitupa, kamwe hatutaruhusu mtu yoyote aweze kuibagaza na kuishughulikia zawadi yetu. Tutailinda na kuisimamia kwa wivu mkubwa na kuhakikisha unabaki kuwa salama na kuhakikisha unatumikia wana Mbeya, na Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kukuamini kwa kupitia wana Mbeya.